Tarehe 13 ya mwezi Januari mwaka huu 2023 ilikuwa ngumu kidogo kwake msanii Ben Pol mara baada ya interview ama mahojiano ambayo aliweza kuyafanya kwa moja ya wanahabari wakubwa, namaanisha Millard Ayo, ambayo alikuwemo pamoja na watangazaji wengine ikiwemo Vido Videox pamoja na Frida. Sasa katika mahojiano hayo kulikuwa na mada tofauti tofauti ikiwemo mahusiano yake huyo msanii ambaye anafahamika kwa jina la Ben Pol, na kwenye majibu na maswali ambayo yalikuwa yakisikika kwenye mahojiano hayo yalikuwa ni magumu, lakini pia yalionekana kumfedhehesha ama kumkera mke wa zamani wake Ben Pol ambaye anafahamika kwa jina la Anerlisa, naye ambaye alikuja kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kwamba hakupendezwa kabisa na majibu ambayo Ben Pol aliweza kuyatoa pale kwenye interview hiyo, na kwamba ilionekana ya kwamba huenda Anerlisa hakuwa mke mzuri kwa Ben Pol. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wake Ben Pol leo hii ameamua kuomba msamaha kupitia kile ambacho aliweza kukiongea kwenye interview hiyo na ambayo ilionekana kumkera alikuwa mke wake, na maanisha Anerlisa. Inaonekana Ben Pol imemgusa hii na ameamua kuchukua wakati wake na kutuandikia ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla ya yote, inaonekana Ben Pol kuna matatizo kadha wa kadha ambayo ni matatizo ya kiakili. Kwa nini nimesema hivyo? Tusome kidogo ujumbe ambao ameuandika kwa Kiingereza ambao tumeweza kutafasiri kwa lugha ya Kiswahili. Ningependa kwanza kukusomea kwa vile ambavyo ameandika kwa Kiingereza, alafu kisha nitakutafsiria kwa Kiswahili. Ben Pol ameandika hivi: I want to apologize for the things I said about my marriage during my series of interviews with Millard Ayo, which started broadcasting on the 13th of January 2023. My intention was never to hurt, but to share my experience of the marriage, an experience I take full responsibility for. I also wanted to articulate how it affected my mental health. However, I recognize that my words were hurtful to my ex-wife and I apologize to her and to the public. While I want to continue to talk about mental health and speak about my experiences, I will strive to do so in a way that is more mindful and more constructive. Sincerely, Ben. Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika Ben Pol, ambao kwa Kiswahili sasa una maana ya kwamba ninataka kuomba radhi mambo niliyoyasema kuhusu ndoa yangu wakati wa mfululizo wa mahojiano yangu na Millard Ayo yaliyoanza kutangazwa tarehe 13 Januari 2023. Nia yangu haikuwa ya kuumiza, lakini kushiriki tu uzoefu wangu wa ndoa, uzoefu unaofanya nichukue jukumu kamili. Pia nilitaka kueleza jinsi ilivyoathiri afya yangu ya akili. Hata hivyo, ninatambua kwamba maneno yangu yalikuwa ya kumuumiza mke wangu wa zamani na ninaomba msamaha kwake na kwa umma. Ingawa ninataka kuendelea kuzungumza juu ya afya ya akili na kuzungumza juu ya uzoefu wangu, nitajitahidi kufanya hivyo kwa njia ambayo ni ya kuzingatia zaidi na yenye kujenga zaidi. Wako wa dhati, Ben. Huo ni ujumbe ambao Ben Pol ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikionekana ya kwamba hata yeye kile kitu ambacho alikiongea huenda kimemuathiri kwa namna kubwa, pia katika upande wake wa kiafya, haswa upande wa afya yake ya akili. Kwa hiyo Ben Pol amechukua wasaha wake na muda wake kuweza kuandika ujumbe huo ambao moja kwa moja huenda ukafanya hata Anerlisa aweze kusikia ahueni na kupoa kwa kile ambacho kiliweza kuzungumzwa kupitia ile exclusive interview ambayo aliweza kuifanya pale kwa Millard Ayo. Kwa hiyo sasa tunasubiri kutoka kwake Anerlisa tuone atamsamehe Ben Pol kwa hiki ambacho ameweza kukiandika. Ama Anerlisa bado atakaza tena, lakini tunafahamu ya kwamba bwana binadamu atakapokiri ama kuomba msamaha ni vyema akasamehewa. Sasa ngoja tuone bwana, sometime haya mambo unawaachia wapendanao, wanasema wagombanao ndio wapatanao. Huenda Anerlisa pia akaguswa na hiki ambacho Ben Pol ameweza kukifanya na kisha akamsamehea na mambo mengine yaweze kuendelea. Hii hapa ni Msasa Media. Kama haujasubscribe basi story nyingine nyingi zinaweza zikakupita, lakini pia mwendelezo wa kile ambacho kitatokea mara baada ya Anerlisa kupata ujumbe huu tutakuletea hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya YouTube, na maanisha Msasa Media. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambapo kote tunatumia jina la Msasa Online. Huko tufollow, pia kuna habari kem kem, lakini pia updates zote kuhusiana na sakata hili la Ben Pol pamoja na mkewe wa zamani, na maanisha Anerlisa, tutakuletea updates nyingine huko. Pia utapata kujuza ni kipi Ambacho kinaendelea. Usikae mbali nasi, hatutakaa mbali nawe. Msasa kisasa zaidi.